Aha. Wanaingia namna hiyo wanaume. Ni mfano wa utukufu wa Mungu. Aha. Wapi vigelegele? Hao ni wanaume wa Rehoboth Christian Center, wanaingia kwa madaha, wanaingia kwa malengo. Hao ndio vichwa vya familia. Aha. Wakina mama wapi vigelegele? Aha. Wanaingia wanaume hao vichwa. Tena Biblia inasema ni mfano wa utukufu wa Mungu. Aha. Wakina mama tunahitaji vigelegele. Hehe. Woo! Wanacheza namna hiyo wanaume, wamejaa tabasamu. Ukiona mwanaume yuko simati ujue nyuma kuna mwanamke. Vigelegele wapi wakina mama? Ah. Aha. Woo! Wanacheza namna hiyo. Namna hiyo. Na baba yetu naye anacheza kwa madaha kabisa. Ehe. Wanaume wameonyesha tabasamu zao. Ha, ha, ha. Aha. Aha. Wakina mama mnaweza mkacheza kidogo. We. Wakina mama wapi tabasamu la wazee hawa? Ha. Woo! Studio. Unaweza ukapunguza taratibu. Wanaume. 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 Taifa kubwa. Basi ni wakati mzuri nimkaribishe mwenyekiti, kipindi ambacho baba yuko tayari kabisa kupokea maandamano. Aende pale kwa mchungaji, alafu mchungaji wetu aweze kufungua maandamano haya au kuyapokea maandamano haya. Namna hiyo. Wanageuka hivyo wanaume. Wakina mama wapi vigeregere na shangwe? Ehe. Ya. Namna hiyo, kwa heshima na taadhima, basi nimkaribishe baba aweze kupokea maandamano.
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Taka Bwana na nguvu zake.
Wanaume,
Taifa kubwa,
taifa kubwa, utukufu wa Mungu. Wanaume,
mfano wa utukufu wa Mungu.
Amina. Basi kwa heshima.
Heshima na taadhima, wapendwa washirika wote wa kanisa zuri la Rehoboth Christian Center TG na uongozi wa chama kizuri kabisa kilichokuwa bora cha wanaume, nitamke rasmi kuyapokea maandamano haya matukufu na kuwakabidhi usukani nyie kama vichwa kuendelea na yaliyo mbeleni. Mungu awabariki sana. Na kuendelea sasa.
Asante mchungaji.
Asanteni sana.
Kwa heshima kubwa, baba mchungaji, kiongozi wetu, mbele yako ni wanaume wenye utukufu wa Mungu mbele zako, wako tayari sasa kwa ajili ya kutoa zawadi yao kwako na familia. Kukubali na kuonyesha kwamba wewe ni jemedari wetu, wewe ni kiongozi wetu, unakesha kwa ajili yetu, unafika kwa wakati tunapokuhitaji. Sasa wanaume hawa wametoa zawadi, kwa sababu wanaume si watu wa maneno mengi sana. Wametoa zawadi ambayo fedha hii imeshaingizwa kwenye akaunti ya kwako kiasi cha Tanzania shillings. Hapo vipi? Mbona mfurahi? Milioni 5. Milioni 5.
Ongeza Bwana.
Zawadi ya wanaume.
Wow. Asante, tunaomba jamani, namba haijafutwa. Niko na rafiki yangu Rehoboth hapa.
Ya, ni wakati wa kupokea zawadi. Mchungaji anapiga picha na mwenyekiti. Wakina mama wapi vigelegele na shangwe? Wakina baba wapi miruzi? Namna hiyo.
Na Yesu asifiwe.